Hapo zamani za kale, katika jiji la kale la Yerusalemu, kuliishi shujaa aliyeitwa Daudi. Alijulikana sana kwa ushujaa na uongozi wake. Hatimaye akainuka na kuwa mfalme wa Israel. Siku moja alipokuwa akitembea juu ya dari ya jumba lake la kifahari, Daudi alimuona mwanamke mrembo wa ajabu akioga juu ya dari ya jirani. Jina lake aliitwa Bathsheba na alikuwa mke wa Uria, mmoja wa askari waaminifu wa Daudi ambaye alikuwa mbali kwenye uwanja wa vita. Akiwa amevutiwa na uzuri wa Bathsheba, Daudi aliruhusu tamaa ifiche hukumu yake. Aliuliza juu ya mwanamke huyo na hali yake ya ndoa. Hata hivyo, tamaa yake na hamu yake ilimwongoza kwenye njia hatari. Licha ya kujua kwamba Bathsheba alikuwa mke wa mtu mwingine, Daudi aliamua kumtuma mtu amwite. Bathsheba alifika kwenye jumba la kifalme na katika dakika ya udhaifu Daudi alishindwa na tamaa zake na kufanya uzinzi naye. Hakujua kwamba chaguo hilo lingeanzisha mfululizo wa matukio ambayo yangejaribu maadili, tabia na uongozi wake. Muda mfupi baada ya kukutana kwao kinyume cha sheria, Bathsheba alimjulisha Daudi kwamba alikuwa na mimba. Hofu na hatia zilimjaa. Akapanga mpango wa kuficha dhambi yake. Daudi alimuita Uria arudi kutoka kwenye uwanja wa vita kwa kisingizio cha kutaka ripoti ya maendeleo ya vita. Alitumai kwamba Uria angelala na mke wake usiku huo, hivyo kutoa maelezo yenye kusadikika kuhusu ujauzito wa Bathsheba. Hata hivyo, Uria akisukumwa na uaminifu wake kwa askari wenzake waliokuwa bado kwenye uwanja wa vita, alikataa kufurahi starehe za nyumbani wakati wenzake walipokuwa wakipigana. Heshima na uaminifu na maadili yake yalimbakisha kwenye jumba la kifalme. Kama uamuzi wa mwisho, Daudi alituma amri kwa jemedali wake Yoabu kumweka Uria katika sehemu hatari ya uwanja wa vita, akihakikisha ya kuwa anakufa vitani. Mpango huo ulifanikiwa na Uria akaanguka vitani. Uria akiwa ameondoka, Daudi alimchukua Bathsheba na kuwa mke wake na wakazaa mtoto. Na hata hivyo, Bwana alichukizwa na matendo ya Daudi na akamtuma nabii Nathan kumkabili. Nathan alimwambia Daudi mfano wa tajiri aliyechukua mwana-kondoo wa pekee wa mtu maskini, hadithi ambayo iliakisi matendo ya Daudi mwenyewe. Daudi alihukumiwa sana na mfano huo na akakubali dhambi yake. Daudi alitubu kwa unyoofu, na ingawa uhusiano wake na Bathsheba ulichafuliwa na hali, walibaki pamoja. Mwana wao alikabiliwa na matokeo ya dhambi yao. Hata hivyo, mtoto alipokuwa mgonjwa sana, Daudi alisali kwa bidii ili mtoto huyo apone, lakini licha ya jitihada zake mtoto huyo alifariki dunia. Ingawa hadithi ya Daudi ina alama ya makosa na makosa, pia ni hadithi ya toba na msamaha.
Daudi alimgeukia Mungu kwa majuto na kuomba msamaha, na Mungu kwa rehema zake alisema amemsamehe dhambi Daudi. Hadithi hii hutumika kama ukumbusho kwamba hata viongozi wakuu hawana kinga dhidi ya mapungufu yao na maadili yao, lakini nguvu ya kweli iko katika kukiri makosa na kutafuta ukombozi. Ni msimuliaji wako Augusto Tabibu, na imani umejifunza juu ya hadithi hii ya Daudi, Mfalme Daudi na Bathsheba. Nikukaribishe tena wakati mwingine kwa masimulizi zaidi. Wakati huu nikukaribishe pia kushare, kulike, kucomment, lakini kusubscribe. Bye bye.